Hii ndio orodha ya wasanii ambao walifanya vizuri kabisa katika mwaka wa 2022 nchini Tanzania. Namba 10, Lava Lava. Lava Lava ni mwanamuziki wa Kitanzania aliyesainiwa chini ya lebo ya Wasafi. Wimbo wake wa Tuachane umepata zaidi ya milioni 19 ya maoni hadi Machi 2023, ikiwemo kati ya wanamuziki maarufu Tanzania. Namba 9, Aslay. Aslay ni mwimbaji kutoka Tanzania, alikuwa kiongozi wa sauti ya bendi ya muziki ya Moto. Tangu kuvunjika kwa bendi hiyo, Aslay ameendelea kutoa nyimbo zenye mafanikio kabisa. Wimbo wake wa Mhudumu umepata zaidi ya milioni 19 ya maoni hadi Machi 2023, ikifanya iwe wimbo bora wake maarufu zaidi kwenye YouTube. Haya, msanii namba 8, Marioo. Marioo ni jina la kisanii la Omari Ali Mwanga, anajulikana kama Omari Ali Mwanga, mwimbaji, mwandishi wa mashairi na mtayarishaji wa muziki wa Kitanzania. Wimbo wake wa Miamo uliomshirikisha mwimbaji wa Kenya Jovial umepata zaidi ya milioni 22 ya maoni hadi Machi 2023. Namba 7 katika hii orodha na wasanii 10, na kati ya wasanii 10 kuna wasanii wawili pekee wa kike. Namba 7 ni Nandy. Nandy ni mwigizaji, mwimbaji na mwandishi wa nyimbo za Kitanzania. Nyimbo wa Kitanzania. Wimbo wake maarufu wa Kivurugwe umepata zaidi ya milioni 17 ya maoni, ikimweka kwenye ramani ya dunia kama mmoja wa wanamuziki maarufu zaidi Tanzania. Huyu mkongwe namba 6 anajulikana kama Alikiba. Alikiba anajulikana kwa nyimbo zake nyingi maarufu duniani kama vile Aje, Cinderella, Nakshi Mrembo, Usiniseme, Makmuga. Lakini wimbo wake maarufu wa Mwana umepata zaidi ya milioni 30 ya maoni hadi Machi 2023, hivyo kumthibitisha kati ya wasanii maarufu zaidi nchini Tanzania. Namba 5. Namba 5 ni Mbosso. Mbosso amekuwa mtu maarufu katika tasnia ya muziki wa Kitanzania kwa muda mrefu. Wimbo wake wa Baikoko umemthibitisha kama mwimbaji mwenye ushawishi mkubwa nchini Tanzania na zaidi ya milioni 44 ya maoni hadi Machi. Pia alitoa nyimbo kama vile Siri na amefanya vizuri zaidi. Haya, namba 4 katika hii orodha ni msanii wa kike anajulikana kama Zuchu. Jina yake original ni Zuhura Othman. Zuchu ni mwimbaji na mwandishi wa nyimbo kutoka Zanzibar aliyesainiwa kwenye lebo ya Wasafi. Wimbo wake wa Sukari umepokea idhini kubwa kutoka kwa watu mbalimbali na kufikisha zaidi ya milioni 87 ya maoni hadi Machi 2023, hivyo kumthibitisha kama mmoja wa wasanii wanaotafutwa sana nchini. Namba 3 katika hiyo orodha ni Harmonize. Hitmaker wa Aiyola amefanya mafanikio makubwa. Wimbo wake wa Kwangwaru ambao ulimshirikisha Diamond Platnumz ulifanikiwa sana na kupata zaidi ya milioni 102 ya maoni hadi Machi 2023. Rayvanny, msanii huyu wa Kitanzania ameonyesha kuwa jina maarufu kwa muda mrefu. Hii inaonekana kupitia wimbo wake wa Number 1 aliomshirikisha Zuchu ambao umepata zaidi ya milioni 77 ya watazamaji na maoni 2023 Machi. Namba 1, namba 1 bila shaka ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni msanii wa Bongo, mwanamitindo na mfanyabiashara kutoka Tanzania. Amekuwa maarufu katika Afrika Mashariki na ya Kati. Alikuwa msanii wa kwanza Kiafrika kufikisha zaidi ya bilioni 1 ya maoni kwenye YouTube. Maoni ni viewers. Muziki wake umefikia kiwango cha mataifa na ushirikiano wake na wasanii maarufu ni ushahidi wa uwezo wake. Wimbo wake wa Yope Remix ambao Innoss'B alimshirikisha umepata zaidi ya milioni 205 ya maoni hadi Machi 2023. Hiyo ndio orodha ya wasanii waliofanya zaidi vizuri zaidi kwenye.
Mtandao wa YouTube mwaka 2023.